Ilikuwa ni mwezi wa 6, watu watano waliamua kukodi ndege ya private. Katika ndege hiyo alikuwa mbunge, alikuwepo mwanajeshi, alikuwepo daktari, lakini pia alikuwepo mtoto mdogo ambaye mzazi wake alikuwa amempakiza kwenye ndege hiyo na kwenda shuleni Dar es Salaam. Lakini pia alikuwepo tajiri mmoja ambaye ni Mkristo. Katika simulizi hili, ndege hii ilifika wakati fulani, ilifika mahali fulani angani na ikatokea hitilafu huko angani, na rubani akatangaza kwamba kuna hitilafu kubwa ambayo imetokea, naomba kila mmoja amuombe Mungu wake ili tuweze kunusurika. Ndugu zangu, hapo kila mmoja akaanza kusali katika dini yake. Mkristo akasali, lakini pia na wale wengine wakawa wanasali kumwomba Mungu awanusuru na hii ajali. Lakini ndege ilipofika wakati fulani, mahali fulani, yule rubani akaamua kuwaambia tena, jamani, zimebaki sekunde 30, kila mtu atafute namna ya kujiokoa. Ndani ya ndege kunayo maparashuti manne na hao watu wako watano. Basi kila mmoja akaanza kutumia nguvu yake kupambana kuhakikisha kwamba anaokoa uhai wake kwa kuchukua parashuti na kuruka nalo. Basi akaanza mbunge akasema, kwa kweli naomba mimi niondoke nalo parashuti kwa sababu nakwenda Dar es Salaam kwa ajili ya vikao. Na basi akafanya hivyo, akachukua parashuti lake akaruka. Akafuata yule daktari, naye pia akajitetea kwamba anakwenda Muhimbili kwa ajili ya kufanya operation kubwa sana, na nisipofika katika hiyo operation mgonjwa atafariki dunia. Naye akachukua parashuti lake akavaa akaruka. Yakabaki kule maparashuti mawili na wakabaki watu watatu. Naye tajiri yule Mkristo yule ambaye kimsingi naye pia alikuwa ni tajiri, anakwenda kuchukua mali zake bandarini, akasema kwa kweli na mizigo yangu bandarini nataka kwenda kuichukua, naomba mimi nichukue parashuti niruke. Basi kwa ubabe akachukua parashuti naye akaruka. Ikabaki parashuti moja na watu walikuwa wamebaki wawili ndani ya ile ndege, mwanajeshi na yule mtoto mdogo wa shule. Basi mwanajeshi akamwambia yule mtoto, we mtoto, chukua parashuti, limebaki moja parashuti, naomba uchukue uruke ubaki salama, mimi sina shida kwa sababu mimi ni mzalendo na kazi yangu ni kutetea uhai wa wananchi. Basi yule mtoto akawa hajibu chochote, anamtazama tu yule mwanajeshi, na akaendelea kumsihi, we kijana, chukua parashuti, limebaki moja, ruka, unajua maana ya kufa? Sasa hivi ndege ikilipuka tutakuwa majivu wote. Basi yule mtoto akabaki kimya akimtazama na kumshangaa yule mwanajeshi. Baadaye yule mwanajeshi kabidi atumie ukali kidogo, we kijana, nakwambia chukua parashuti na kuhesabia 1 mpaka 3, fanya hivyo. Basi yule kijana kabidi amwambie yule mwanajeshi kwamba baba, parashuti yamebaki mawili. Mwanajeshi akawa akishangaa sana, inawezekanaje na wakati yalikuwa manne? Basi yule mtoto wa shule akasema kwamba kwa kweli yule tajiri alivyokuwa anaparangana, tunanyang'anyana maparashuti, kwa bahati mbaya alichukua begi langu la shule akaruka nalo akifikiri ni parashuti. Basi ikawa kumbe kuna maparashuti mawili yamebaki na wakayachukua yale wakaweza kupona. Fundisho ambalo tunalipata katika simulizi hili ni kwamba Mkristo unapaswa kuishi Ukristo wako sehemu yoyote unayokwenda. Haupasi kuangalia maisha yako wewe mwenyewe, tunapaswa maisha yetu yaangaze, yawe ni nuru. Katika maandiko matakatifu siku ya leo, Injili ya Mathayo ile sura ya 5 aya ya 13 hadi ya 16, Bwana Yesu anatualika sisi wa Kristo kuwa ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Na anasema ninyi ni chumvi, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Hajasema kwamba ninyi mtakuwa chumvi au ninyi mtakuwa nuru. Anasema sisi ni chumvi. Kama vile chumvi tunavyoifahamu kazi yake ni kutia ladha katika chakula, na chumvi kwa asili haitoi ladha katika chakula ikibaki kabatini au ikiwekwa tu mahali. Inapochanganyikana na chakula ndipo hapo inaleta ladha katika chakula. Vivyo hivyo na nuru. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anapotumia picha ya chumvi kutuelezea sisi wa Kristo tunavyopaswa kuwajibika katika dunia, anataka kutufundisha kwamba ni lazima Mkristo katika mazingira aliyomo apenyeze tunu za Kikristo katika dunia ambayo imechanganyikiwa na maadili mkorogo. Ndugu zangu, leo hii tunaishi katika dunia ambayo watu wengi wamepotea, sio kwa sababu ni wadhambi sana, bali kwa sababu Wakristo wamekaa kimya, hawashuhudii imani yao mbele za wengine. Unakuta Mkristo anakula rushwa kama na wengine tu. Mkristo anaua kama na wengine tu. Mkristo anafanya mabaya katika jamii, anaona ni kawaida, wengine wote wanafanya. Sasa Mkristo hapaswi kuwa hivyo. Tunapaswa kuwa chumvi, tunapaswa kuwa nuru. Na Yesu anapotumia picha ya nuru ya ulimwengu, anarejea pia katika Injili ile ya Yohane ile sura ya 8 aya 12, pale aliposema kwamba mimi nuru ya ulimwengu, mtu atakayenifuata hatatembea gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana Yesu anatumia hiyo picha ya nuru katika mazingira yale ambayo kipindi kile kuna upagani ambao waliamini kabisa juu ya Mungu jua. Na jua tunalifahamu linaangaza ulimwengu mzima. Bila jua hakuna maisha katika ulimwengu mzima. Jua linatupatia joto, lakini pia mwangaza. Jua unasababisha mimea inachipua na maisha yanaendelea. Ndivyo basi na Yesu anatumia picha hiyo kwa Mkristo yoyote, kwamba hata Mkristo anapaswa kuwa ni nuru ya ulimwengu, anapaswa kuwa ni jua linaloangaza, linaloleta joto, linaloleta uzima. Ndugu zangu, kama vile ambavyo kusipokuwepo na jua hakuna uhai katika mazingira ya kimwili, basi ndivyo hivyo katika mazingira ya kiroho, maisha ya kiroho ulimwenguni hakutaweza kuwa na maisha ya kiroho kama sisi wa Kristo tutaacha kuwa ni nuru kwa wengine, kupenyeza maadili yale ya Kikristo, nidhamu ile ya Kikristo katika mazingira ya kazi tuliyomo, lakini pia katika mazingira ya familia na jamii tunamoishi. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la kwanza tunaona pia mwendelezo wa lile somo la tarehe ya jana, tarehe ile ya jana, kwamba Nabii Eliya baada ya kutangaza kwamba kutakuwa na ukame, maana yake hakuna chakula wala njaa, leo anakutana na mama wa Sarepta. Na huyu mama alikuwa anaokota kuni yeye na kijana wake, na Eliya alipomfikia akamwambia, naomba unitengenezee mkate. Yule mama akamwambia, unaona mimi naokota kuni hapa ili niende nikapike, sababu nibakiwa na kaunga kadogo na chupa kidogo ya mafuta, mafuta kidogo sana katika chupa yangu. Kwa hiyo nakwenda kupika ili baada ya hapo nile nife. Lakini nabii akamwambia, wewe endelea kufanya hicho ambacho nimekuambia, kwa sababu Mungu ameshakutangazia na amekutabiria kwamba lile jaba au lile pipa la unga halitapungua wala ile chupa ya mafuta haitakwisha. Hivyo alivyofanya yule mama, akamtengenezea mtu wa Mungu mkate na muujiza ule ukamtokea katika maisha yake. Tunaambiwa pipa lile la unga liliendelea kujaa unga, kila alipokuwa anatoa liliendelea kufurika, lakini hata na ile chupa ya mafuta haikupungua jinsi alivyokuwa anapunguza. Ndugu zangu wapendwa, tunajifunza kwamba katika maisha yetu sisi hatupasi kusubiri mpaka tuwe na mali nyingi ndivyo tuwe wakarimu au tutoe sadaka au tumsaidie mtu maskini au tulitumikie kanisa. Tunapaswa kutumia kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia katika maisha yetu ili kumtumikia yeye, na hapo ndipo miujiza huwa inatendeka. Kwa mfano, sisi Wakristo Katoliki na hata Wakristo wengine wana wajibu ambao unaitwa ni zaka, kutoa zaka. Zaka maana yake ni fungu la kumi. Kitabu cha Malaki ile sura ya 3 aya 10 inasema, nijaribuni kwa njia hiyo muone kama sitayafungua madirisha ya mbinguni na kuwatirishia baraka tele. Kuna mtu mwingine unamuuliza, mbona hujatoa zaka? Anasema, padri, mimi sina cha kutoa. Lakini mtu huyo huyo unamuona anavaa vizuri, anakula vizuri na anatumia fedha pengine hata kuzidi kile kiwango cha kawaida. Mtu huyu sio kwamba hana pesa, ni kwamba anasubiri awe na vingi ili atoe. Lakini katika utaratibu wa kawaida zaka inatolewa pale tu unapopata. Mungu anapokukirimia jambo fulani, unagawanya kile kitu katika mafungu 10 na unamkumbuka yeye katika lile fungu la kwanza, na hiyo ndio zaka yako. Kwa mfano, umepata shilingi 10,000, usiitumie yote kama yako, kwa sababu asilimia 10 mojawapo inapaswa kuwa ni mali ya Mwenyezi Mungu. Maana yake shilingi 1,000 unapaswa kwenda kuitolea sadaka. Ndugu zangu wapendwa, wanaotoa zaka hawapaswi kuwa ni watu wenye mali nyingi au wenye fedha nyingi. Wanaotoa zaka ni wale wenye kidogo ambao wako tayari kutoa kama yule mama Sarepta, na wabarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, hebu kila mmoja wetu leo hii atafakari wazo hili kwamba tunapomtumikia Mwenyezi Mungu tunafanya hivyo baada ya kujisikia pengine tumetosheleka au tumeshakuwa na vya kutosha au na vya ziada. Mama Sarepta alitoa kile kidogo na akawa mwaminifu kwa nabii na mtu wa Mungu, na neno la Mwenyezi Mungu likatenda miujiza mikubwa katika maisha yake. Vivyo hivyo ndugu zangu, tunavyopaswa kuwa. Kwa hiyo maandiko matakatifu siku ya leo yanatualika tuwe chumvi, tuwe nuru, lakini pia tuwe wakarimu hata kwa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametufanyia katika maisha yetu, ili tuendelee kupokea baraka nyingi sana katika maisha yetu. Ndugu zangu, nawaalika katika tafakari hii msiache kulike, kushare na kusubscribe katika Habari Njema Channel ili uendelee kupata habari motomoto juu ya haya mambo ambayo tunayazungumza.
na uendelee kuwa chumvi na nuru ya ulimwengu ya kuifikisha Injili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Na kuomba uache komenti yako katika hii tafakari ambayo tumetafakari pamoja hapa. Je, unafikiri kwamba ni jambo gani ambalo linamfanya Mkristo aonekane kuwa ni chumvi au nuru ya ulimwengu? Na ni jambo gani ambalo unafikiri kwamba Mkristo akilifanya linamuondolea ile hadhi yake ya kuwa chumvi au nuru ya ulimwengu? Nakutakia wakati mwema, uwe na siku njema, kwaheri. Je, wewe unatoa zaka au unasubiri mpaka uwe na vingi?